Bwana Roja, karibu tuyachakate yale ya kimichezo ambapo sasa tunaelekea katika dirisha dogo la usajili. Sasa hivi hamna benchi la ufundi, mna kaimu kocha ambaye sidhani kama atakuwa na uwezo wa kusajili wachezaji. Pengine kuna uhitaji mkubwa zaidi wa kupata wachezaji katika dirisha dogo la usajili.
Kwanza nasema lazima maboresho yawepo. Unajua timu yetu sio mbaya, ni timu nzuri, tuna timu ya ushindani, timu bora, lakini tunakwenda katika hatua ya klabu bingwa. Unajua klabu bingwa ni mashindano ambayo yanahitaji uzoefu sana na watu mahodari na watu makini sana na watu wenye impact ya kuchezea Simba. Na ukiangalia hapa katikati tushafeli kwenye klabu bingwa, mechi mbili nje ndani zote tumefungwa. Kwa hiyo tunahitaji tuwe na kikosi kizuri, kikosi cha ushindani, ili mechi inayokuja ya tarehe 20 Januari tupate pointi tatu huko Uarabuni na turudi huko tutapata hapa nyumbani. Huwezi kupata pointi tatu ukawa na kikosi ambacho si cha ushindani, si kikosi bora, si wachezaji wazuri wenye impact kubwa, wenye kutegemea klabu yetu. Kwa mimi nataka tu kutoa tu maoni yangu na kuwaomba uongozi wa klabu ya Simba kwa ujumla na kwenda katika dirisha dogo la usajili. Ni dirisha ambalo la maboresho, ni dirisha ambalo linahitaji atoke nani aingie nani. Ni dirisha ambalo tunataka tuangalie tumekosea wapi na wapi na wapi pa kuweka sawa. Sababu gani nakwambia hivyo? Tukitumia muda huu kwenye dirisha dogo, mimi na imani Simba itakuwa bora zaidi. Kuna wachezaji baadhi kadhaa watakuwa watoke, kuna baadhi kadhaa watakuwa waongezewe ili tupate timu nzuri, tupate timu yenye ushindani. Sasa sisemi kama hao wapo ni wabaya, kuna wengine lakini lazima tuongeze wawe bora zaidi, kikosi kizuri zaidi, sababu tumepewa muda, ni muda mrefu, ni mwezi mmoja mkubwa sana, tuna uwezo wa kuongeza kitu fulani. Kwa mimi nataka tukuambia tu wana viongozi wetu lazima waelewe na lazima pia wajitathmini. Simba anahitaji msimu wa pambano. Tukifeli kwenye ligi ya NBC jambo la aibu. Tukifeli kwenye klabu bingwa hata hatua ya robo finali ni jambo la aibu. Kwanza tujenge utulivu, amani patikane, utulivu mkubwa ili hii dirisha dogo tuitumie vizuri. Mimi nitafurahi sana kama nitaona kweli wameamua Simba iboreshwe tena upya katika dirisha dogo. Jambo zuri, jambo jema, jambo sahihi, jambo ambalo litakuja kuleta impact kubwa kwenye klabu yetu na vile vile kwenye ushindani ndani ndani na nje ya nchi.
Kwa maana hivyo wachezaji waliopo sasa, kuna wengine wanatakiwa kufanyiwa marekebisho na ni wapi ambao wewe binafsi hawakuridhishi kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi?
Lazima kwanza tunataka tumpe mbadala wa Shomari Kapombe. Kapombe ni mchezaji mzuri, ni kapteni wetu, tunafahamu anapambana, ni bora zaidi. Lazima tupate mbadala wake au msaidizi wake bora zaidi. Siwezi kusema kama ni mbaya ni mzuri. Na vile vile tupate mtu ambaye wa kuscore magoli, yaani mtu wa finish wa mwisho. Unajua siku miaka yote kila siku Simba ina shida ya mtu ambaye kufunga magoli. Mimi ni mtu ambaye mmoja tu zamani nilikuwa namuonaga sahihi, John Raphael Bocco alikuwa ni mtu ambaye nafasi moja au mbili.
Na za ndani kabisa nasikia wanataka kumrudisha.
Bocco ni mzuri, Bocco ni bora, na hata ukiangalia kwenye kipindi chake ni mzuri. Zile nafasi ambazo za wazi Bocco anafunga, lazima yule mnyonge mnyonge tumpe haki yake. Ndio maana Bocco wakati kwa Simba alipambana sana, alikuwa katika kadi ya uwezo wake mpaka dakika hii hatuna forward bora kama vile Bocco hatuna. Kwa kama ni kweli wanataka uongozi wanataka kumrudisha Bocco, bado hajazeeka na bado ana ubora wake na bado yuko JKT ana uwezo wake, na vile vile mimi Bocco namuamini kwenye finishing ya mwisho. Kwa hiyo lazima tumpate mtu ambaye ana uwezo mkubwa, mwenye impact kubwa, ambaye anaweza akafunga magoli kwa urahisi. Sio nafasi 20 unakosa zote, nafasi 20 unapata moja ambazo za wazi, haiwezekani. Forward lazima upate nafasi, unakosa moja, ya pili unaitumia vizuri, ndio forward watakuwa uwe hivyo. Kwa hiyo lazima tujenge maboresho kuanzia kwenye finishing ya mwisho na hata nyuma kwenye ukuta wetu. Fullback namba 2 Kapombe na fullback namba 3 Nangu lazima na atafutwe mtu mwingine
Nani huyo?
namba 2 na namba 3 wanatakiwa tupate watu wenye uwezo. Sio wabaya waliokuwepo, ni wazuri. Sasa lazima atoke chuma aingie chuma. Unajua siku zote mkishakuwa na wachezaji wazuri wenye uwezo, anatoka mtu mwenye uwezo anaingia mwenye uwezo, hamna pressure. Kwa mimi napenda kukuambia tu uongozi wangu, tutengeneze timu, tutoe watu kweli, kama kweli tunania thabiti. Nimeona jana leo.
Bodi nzima kina Mangungu, kina Magoli wote kwa ujumla, kina Babla, unaona jana leo wana vikao vyao wanafanya wenyewe pale hotelini. Kwa hiyo ni jambo zuri kama kweli ni vikao wanakaa chini kuitengeneza timu yetu, ni jambo zuri. Simba inahitaji mtu wa mwisho, Simba inahitaji maboresho kuanzia pale nyuma kwenye ukuta wa mwisho bado
Hapo ndio kuna shida.
sana. Hata mechi juzi tumeona Kapombe alikuwa tayari kishazidiwa, Azam wanapita kule kule kwao, inapigwa kosi mbili za wazi, Azam wanapata magoli. Kwa hiyo lazima tujenge timu.
Ni kama sasa wakati wa Shomari Kapombe unakwenda kumalizika ndani ya wekundu wa Msimbazi.
Kila jambo lina wakati wake na kila jambo lina mwisho wake. Huwezi ukachezea Simba kwa miaka yote, sio itawezekana. Itafika wakati itabidi utoke, waje wengine wenye uwezo wakupokee. Walikuwa wengi wenye uwezo na baki ile ile, wameondoka, wamepotea, hawapo leo. Kwa hiyo naye pia itafika wakati muda ukishafika, bidi atoke, amtafute, apatikane mbadala wa kwake ili aweze kupokea. Kwa hiyo mimi nasema hivi, Kapombe ni mtu mzuri sana, pambana sana na timu yetu, anajitoa sana na bado tunamhitaji sababu bado ana uwezo. Kwa hiyo kikubwa tu tumboreshee, tumtafute mtu ambaye aweze pia kumsaidia yeye ili naye akishachoka aingie mbadala wake.
Tumeona bodi ya ligi imefanya maamuzi ya kuwafungia mechi 5 Jonathan Sowah pamoja na Alassane Kante. Pengine uamuzi huu ulikuwa sahihi, na huko mbele, kumbuka hapo mwanzoni mwa mwezi wa kwanza mna mechi ya dabi, pengine inakwenda kuwa pengo kwa wekundu wa Msimbazi.
Kwanza ni pengo, ni pengo, ni pengo, sababu bado tuna ushindani sana kwenye ligi yetu. Sasa hivi ligi imekuwa ni ngumu sana, ligi imekuwa na ushindani na ligi ambayo mfano wachezaji kadhaa ambao kwa kweli ubora muhimu hawapo, lazima kuna pengo litaonekana. Kwa mimi kufungwa kwao ni kwa muda huo ni muda mrefu sana, ni muda mwingi sana. Kwa hiyo tulikuwa bado tunataka bado pia kuwahitaji kuwatumia kwenye ndani ya ligi yetu, sababu ligi imekuwa ngumu sana. Lakini TFF bodi ya ligi lazima nao pia uangalie adhabu za wachezaji. Huwezi ukamfungia mchezaji miezi 6 au 7 au 8 au ngapi, huwezi. Mpe adhabu hata mwezi mmoja au uweza mpige hata fine, klabu ilipe ili apate onyo. Ni kweli kumfungia mtu au kumpa mtu fine na kumpa onyo ni jambo zuri, jambo sahihi. Kwa hiyo sio kudoubt wala mimi kupinga. Sababu gani? Lazima ajirekebishe kwa ile tabia zake. Lakini kwa sisi hapa kwa sisi kama klabu yetu bado tuna pengo kubwa zaidi, bado tuna mechi ngumu, bado tunakwenda katika mechi ya dabi, bado kuna mambo mengi. Kwa kina Sowah walikuwa bado wana ugumu sana kwenye timu yetu na walikuwa bado wana uwezo sana. Hata mechi kama hizi ngumu, wao ni watu ambao wakianzaga tunaona wanaoga wanaamua maamuzi sahihi. Mimi nataka tu kuwaomba tu TFF hizi adhabu ambazo wanazitoa hii wala siwapingii, wako sahihi, wako sahihi, wako katika kanuni ya mpira, lakini wawe wanapunguza adhabu za hao wachezaji wetu.
Bodi ya ligi Alipewa Baka pia.
Ndio nimeona wengi tu wamepewa adhabu. Mimi nataka kuwaomba tu wawe wanazipunguza hizi adhabu zisiwe ndefu sana, mtu akae mechi kama 7 au 5 4, unamwafu.
Jonathan Sowah alipaswa kupewa adhabu kwa kitendo alichokifanya dhidi ya Azam FC ya mchezaji wa Azam.
Kama kosa limeonekana na wazi wameliona, anapaswa mtu yote anapaswa kupewa adhabu kama katenda kosa. Siwezi kusema kama ni mchezaji wangu sababu yuko klabu yangu labda nimtetee, hamna. Kama waliona wakarudia views zile za ile mechi na wakathibitisha kweli huyu mtu kafanya kosa, anatakiwa adhibiwe. Mtu yote kafanya kosa atakuwa adhibiwe. Kikubwa tu uangalie tu adhabu ambazo watu wanazopewa, wasiweza kutoa adhabu kubwa. Kwa mimi sasa hivi waliangalia wakarudia bodi ya ligi, ndio maana wakaona hawa watu kadhaa wanatakiwa kuwapewa adhabu. Ni jambo sahihi, jambo la kimpira, ni jambo la kikanuni kwenye mpira wetu, ni jambo ambalo lipo kwenye sheria yetu. Lakini mimi tu ombi langu ni adhabu zisiwe kubwa zaidi, adhabu ziwe za kawaida na za katikati.
Nizamu ya Jonathan Sowah ni kama Young Africans walishtuka na kuto kumchukua Jonathan Sowah. Wewe unaizungumziaje nizamu yake?
Kwanza kabla ya kuja Simba, baada ya Simba kufanya usajili, yakaongea mengi sana, maneno yakawa mengi kwake yeye, ya kumkashifu, ya kumwongelea vibaya, ana nidhamu, mkorofi, nini, vitu vingi. Lakini tumekaa naye mpaka leo hii, mimi ni tabia wala sijaziona. Ni tabia, ana tabia njema, tabia nzuri. Hii mechi tu ya juzi, labda tu morali na unajua binadamu attention inapokuwa kubwa, mechi kubwa kama ile, Simba anataka matokeo, damu ishachemka tayari,
Alimpiga kiwiko kwa makusudi.
Azam anaongoza goli 2, inakuwa lazima mtu uwe na panic kubwa, lakini kwa kusema kwa Yanga sababu walimkataa kwa ajili ya tabia zao, ni wao tu maneno, lakini so sisi tuko naye, ana tabia nzuri sana. Mimi sijitegemea, ni mtu ambaye mcheshi, mtulivu sana, ni mtu ambaye mwelewa sana, na yale ambayo watu wanaosema kumbe si sahihi. Unajua katika maisha watu wanapenda sana kumzungumzia mtu kwa mabaya, sio mazuri. Na kati mtu ambaye haiko vile, sio vile, angekuwa na tabia mbaya au angekuwa kweli hizo tabia kweli Simba iko nazo. Simba ni klabu kubwa, ingeamua hata kwenye dirisha dogo mkataba wake ungesitishwa, lakini hakuna. Imetoka kwenye mechi ya kesho kama ile, mechi kubwa, mechi bora, mechi ya ushindani. Simba alikuwa anataka matokeo, tukafungwa. Kwa hiyo mtu akawa kapani uwanjani, sababu sisi mashabiki hata sisi mashabiki nje tulipaniki, tukaumia. Kwa maana pia ukaona mashabiki nje wakaanza kuongea mengi, ikatokea vurumai nje pale, kila mtu kaongea lake, fulani hatumtaki, fulani hatumtaki. Hiyo ni jazba. Unapokuwa kwenye mechi kama zile ukifungwa, attention inakuwa kubwa sana, panic inakuwa kubwa sana, na kila mtu anakuwa anakwake la kuongea. Kwa hiyo lazima kwanza tuna mchezaji mzuri, mchezaji bora na mwenye nidhamu nzuri na mwenye nidhamu bora. Hii ya juzi one mistake imetokea tu, ni jambo la kawaida ya mpira. Hata huyo Baka hata nani wafanya makosa na vile pia wameadhibiwa kwenye bodi ya ligi. Kwa hiyo labda tukisema labda ana tabia mbaya au labda hafai, labda ndio tabia zake, hakuna. Toka alivyokuja Simba Sports, so akatulia, so ni mtulivu na anafanya kazi ambayo Simba ilomleta.
Tumalizie kwa hili Roja. Sasa mnatafuta kocha, pengine unatamani kocha wa Simba awe wa aina gani? Na nasikia za chini chini huenda akawa Miguel Angelo Gamondi.
Sisi tunataka mafanikio, sisi tunataka mataji, sisi tunataka heshima yetu ya Simba irudi, sisi tunataka vikombe vipatikane. Mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba wana kiu ya vikombe. Wamekaa miaka mingi sana kwenye benchi, ni mingi sana, hatuna ligi ya NBC. Wamekaa miaka mirefu sana, tunaishia hatua ya robo finali kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo watu wana kiu ya kuiona Simba inafika kule, watu wana kiu ya kuona kocha atakayekuja pale anaweza akajenga uvumilivu, anaweza akatengeneza timu yetu na uwezo ya kuifanya Simba ivuke pale kwa mashabiki wanapoitaka. Kwa mimi kocha yote ambaye atakayekuja pale, awe Diamond, awe nani, awe nani, kikubwa awe na uweledi, na kikubwa ajue wapenzi wa Simba wana kiu gani, wapenzi wa Simba wanataka nini, wapenzi wa Simba nia yao ni nini kwenye klabu yao, sawa. Na vile vile uongozi wa klabu ya Simba yatakuwa umpe ushirikiano wanachama, wadau, matawi, tumpe ushirikiano wachezaji wenyewe kwenye pichi. Anakuja kocha, uombe ushirikiano, wasikilize kocha nini ambayo anataka. Anaweza akawa kocha mzuri, anaweza akawa Ferguson, anaweza akawa sijui nani, anaweza akawa nani.
Romain Folz. Romain Folz ni mmojawapo ya kocha ambaye amepeleka CV zake.
Ferguson, eh? Ferguson. Kocha
Romain Folz ni mmojawapo ya waliopeleka CV zake.
Simba ni timu kubwa sana, ni klabu kubwa. Kila mmoja anatamani kuwa Simba. Makocha wote ambao wa duniani anatamani kuwa Simba. Ukiwa Simba kwanza brand inakuwa kubwa. Hata mwenyewe pia unajibrand. Watu wanakujua, viewers wanakuwa wengi, unafahamika. Kwa kila kocha au tu mchezaji yoyote wa Afrika atamani kuwa Simba. Kwa hiyo mimi na imani mimi nataka kwa uongozi wangu, mtu yoyote ambaye anayefaa, mtu yoyote ambaye wanamwona ni bora, kocha yote ambaye wanamwona ni mzuri, mimi kwa mimi sina shaka nao wala sina pressure nao. Mimi nataka tu aje kocha mwenye weledi, kocha. Tusiangalie CV, tuangalie klabu inakwenda wapi, tuangalie klabu itafanya nini, tuangalie klabu inataka nini, klabu inataka matokeo. Kwa lazima aje mtu ambaye atugee matokeo mazuri kwenye klabu yetu, ushindi upatikane kwenye NBC, hata kwenye klabu bingwa. Sababu mpaka dakika hii hakuna point. Kwa lazima aje mtu ambaye kweli hii timu akipewa ataivusha pale Simba inapotaka. Na vile vile makocha yote akija, uongozi iwe umpe ushirikiano. Siku zote unaweza ukawa mzuri, lakini unapokwenda sehemu kuna migogoro, watu hawaelewani, wanachama, wapenzi, viongozi hawaelewani. Hata kama ukiwa kocha mzuri, unaweza kushangaa tu CV yako ikashuka.
Magori pamoja na Mangungu wametoka kusema kwamba Msimbazi hamna viongozi wasioelewana, wasiokuwa na maelewano mazuri. Wanasema kila mara wanajaribu kuzungumza pasipokuwa na ugomvi. Kwa nini nyie sasa wanachama na mashabiki wa Simba mnasema uongozi wenu una shida?
Yule ukimwambia mwizi na kweli kaiba, hawezi kubali kusema mwizi. Hata mahakamani mtu anaambia wewe mwizi umeiba TV ya mtu, lakini anakataa. Lakini akibana anasema kweli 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 niliiba TV ya fulani. Kwa hiyo uongozi lazima useme hivyo, kujisafisha na kuweka sitofahamu. Hizi timu hazinaga uficho. Hizi timu kubwa hizi hazinaga uficho. Hizi timu kubwa zikiwa zina migogoro utajua tu ya ndani, utafahamu tu. Hata kama zikiwa na makundi hizi klabu zetu hizi mbili, utajua tu hizi timu zina makundi. Labda tukuzungumza hivyo sababu kutaka tu wanachama na wapenzi wafanye nini? Watulie, wawe wapole. Lakini shida ipo. Wanaona shida atakuwa wao wenyewe waitatue. Wanajua, wanafahamu nini ambacho kipo. Yaani kunaambia kitu hakuna, haiwezekani. Wanafahamu nini ambacho kipo. Kwa hiyo kuongea kwenye media kwa watu ili kuwaridhisha watu haitakiwi. Wanatakiwa wao watengeneze kitu kinyooke, watengeneze utofauti wao, watengeneze upendo na watengeneze kusikizana kwao. Wakisikizana wao, hata kocha anayekuja pia atajenga utulivu. Hata mashabiki na wapenzi na wanachama watajenga utulivu. Hakuna shabiki chizi au mtu ambaye hajielewi akaongea tu kwenye media ovyo ovyo, hakuna. Wanafahamu, wanajua nini ambacho kiko kwenye klabu yetu. Kwa hiyo lazima wao wenyewe viongozi wajitathmini, waelewe wanakosea wapi na kwa nini waelewani na kwa nini wafanye nini ili mambo yaweze kwenda mbele, klabu yetu ifike mbali. Sisi kama wanachama na wapenzi tunataka sana eli sana katika klabu yetu. Tunaumia na hiyo tunasikia uchungu. Tukiona Simba kila msimu inafeli, tukiona Simba haina mafanikio nje na ndani, tunaumia. Leo sisi ni watano kwenye ligi ya CAF. Kesho kutwa tusikie Simba kashuka, amekuwa mtu wa 20, 30. Tayari tushaondoka huko. Sasa hivi tunataka tuende tuwe mtu wa pili au wa kwanza. Sawa, ili klabu iwe brand kubwa zaidi barani Afrika. Kwa hiyo kuongea kwa magoli hivyo labda tu kutaka kuridhisha wanachama na wapenzi. Sisi tunaomba tu watengeneze sitofahamu ambayo hii ipo na haya maneno wayaondoe. Timu iwe bora, timu iwe na utulivu. Watu wanataka mafanikio katika msimu huu kwenye klabu yetu.
Bwana Roja, shukrani sana, tumeyazungumza hayo kwa uchache wake, pengine tuje kuyazungumza mengi zaidi ya muda mwingine.
Asante sana.